Leo nimekuja kutembelea kata ya Nemba, ni moja ya kata 17 za halmashauri ya wilaya ya Biharamulo. Nilikuwa najionea shughuli zinazofanywa na wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana katika uelimishaji wa kaya kwa kaya, na wanatembelea wastani wa kaya 8 mpaka 10 kwa siku, wakitoa elimu juu ya magonjwa ya mlipuko ikiwepo ugonjwa wa virusi vya Marburg. Na nilipata fursa pia kusikiliza elimu ambayo wanaitoa. Kwa kweli waonekana wameiva na uelewa wao ni mkubwa sana kuhusiana na ugonjwa wa virusi vya Marburg. Kubwa ambalo nimewasisitiza ni kwamba pamoja na kwamba wao wapo mstari wa mbele katika utoaji wa elimu ya kupambana dhidi ya ugonjwa wa Marburg, na wao wachukue tahadhari mbalimbali. Nyie ni watumishi wa wenzetu, kwa hiyo tahadhari zote za ugonjwa inabidi msibebe. Na kama mtu anapiga chafya lazima uwe umevaa maski. Yaani maski vitu unaweza kama mtu anaugua, tumesema huwa huambukizwi kwa hewa, lakini unaambukiza kwa mate. Sawa, unaambukiza kwa jasho. Kwa hiyo mimi nikikupigia chafya usoni unapata. Sio kasema sasa mbona unasema sio hewa, kwa sababu chafya wewe inaambatana nini? Na maji maji. Kwa hiyo hivyo vitu vyote hivyo mnatakiwa mvijue. Yaani ili unavyokwenda mtu akikwambia anaumwa na nini, unachukua tahadhari ya kutosha, unamsikiliza, usinyanyapae, lakini na wewe uhakikishe uko katika hali ya usalama. Serikali tayari imeshatoa vifaa mbalimbali ambavyo vinawasaidia wao kujikinga, lakini ukiachia hiyo, serikali inaendelea kufanya uwekezaji mkubwa kwa sababu shabaha yake ni kuweza kufikia wahudumu wa afya ngazi ya jamii 137,294. Na hapa halmashauri ya wilaya ya Biharamulo wapo ambao wamepata mafunzo ya miezi 6 wapatao 191. Kwa hiyo tumefurahishwa sana na namna ambavyo wanaendelea na shughuli zao, na ndio maana tunaona kwamba tumeweza kwa kiwango kikubwa kukabiliana na ugonjwa wa Marburg. Wito wangu kwa jamii ni kwamba waendelee kuwapa ushirikiano wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, na pia waendelee kufanya shughuli zao za kijamii na za kiuchumi, wakizingatia sana kuchukua tahadhari mbalimbali ambazo zimeweza kutolewa na wahudumu wa afya ngazi ya jamii na wataalamu wengine wa afya.
Kwa hiyo namba yetu ya Wizara ya Afya 199 ni namba muhimu sana. Unapiga, unapata taarifa zote za kiafya. Ukutana na mgonjwa yote ana dalili kama hizi za, umeona tumeandika hapa homa, umeona kichwa kuuma. Si mnasikia mtu akipata homa mnajua eh? Akipata maumivu ya msuli, ukisikia kama anaharisha, ana mwili unaishiwa nguvu, anatokwa damu, anatapika damu, au kuharisha damu, unatoa taarifa haraka. Sawa? Usimguse mgonjwa. Toa taarifa kwa kupiga namba 199, mhudumu wa afya atakuja moja kwa moja kuja kukuhudumia. Sawa? Kwa hiyo hii ndio jinsi ya kujikinga. Sasa namna mnavyojikinga, hakikisheni kwamba mnanawa mikono mara kwa mara. Ukitoka chooni, ukifanya shughuli zako mbalimbali, nawa mikono. Sawa? Unanawa mikono, lakini pia unaepuka kugusa majimaji ya mwili wa mtu ambaye ameonyesha dalili. Sawa? Kutana na ndugu yako au jamaa yako ameonyesha dalili mbalimbali yoyote ya kusikia kama hizi tulizoonyesha hapa, mkitulia mtazisoma, unatoa taarifa moja kwa moja. Najua huku tunakutana na mizoga mbalimbali ya nyani, popo, msiiguse. Sawa? Maana inasemekana ugonjwa pia unatokana na kugusa mzoga. Sawa? Kwa hiyo
Naitwa Yusufu Elias Aberi, ni mkazi wa kitongoji cha Migango Center. Nipo hapa kwa ajili ya kujifunza kuhusu namna ya ugonjwa huu unavyoenea kwa binadamu, lakini pia tumejifunza namna ya kujikinga na ugonjwa huu wa Marburg ambao umetokea hivi karibuni. Kitu cha kwanza, nawapongeza serikali kwa sababu wamejitahidi sana kutoa elimu ili kujikinga na huu ugonjwa. Jinsi ya kujikinga ni kuepuka mgusano wa mtu mmoja na mtu mwingine, lakini kunawa kwa sabuni na maji safi na salama, lakini pia kuepuka kugusa maji maji, mfano mate ya mwathirika, matapishi ya mwathirika, lakini pia kugusa jasho au damu ya yule mwathirika. Pia kuepuka kugusa maiti za mwathirika mwenye dalili za awali kama vile kutokwa jasho mwathirika aliyefariki.
Kwa huo ugonjwa wa Marburg.
Naitwa Agnes Nginyuzi, nakaa hapa hapa sentani Miganga. Huu ugonjwa kujikinga, usishikane na mtu, usiguse maji maji. Nashukuru kwa kutupa elimu wataalamu, hata kwa muda wangu, hata nyumbani nitaenda kuwaambia.
Kwa jina naitwa Edwin Kalikenya Vincent Ernest, ni mkaaji wa Minyororo. Tunashukuru sana kutuletea huduma hii, tutajikinga na haya magonjwa. Hapa nilipoelewa kuepuka kujishika mikono na kupewa huduma mbalimbali kutoka kwenye afya, kwenye viongozi, kunawa mikono mara kwa mara na kukumbatiana haitakiwi na kukamata wanyama ovyo ovyo.
Mimi kwa jina ninaitwa Ayubu Elias Kanene, kijiji cha Migango, mkoa wa Kagera. Nimebahatika kupata ushauri kwa ajili ya ugonjwa huu wa mlipuko. Kwa hiyo nimepata kuelewa na kufahamu jinsi ya kujikinga. Nimeelewa kitu kimoja kwa ajili ya kusana kujikinga na ugonjwa, kunawa mikono mara kwa mara, pia na kwa ajili na usafi wa mazingira na kutokugusana hata kwa ajili ya mikono. Na washauri ndugu zangu wote.